Kuna somo linasema Yesu ni zaidi ya mwanadamu. Yesu ni zaidi ya mwanadamu. Na huyu Yesu ambaye ni zaidi ya mwanadamu, ingawa alikuwa amevaa mwili, akaja akakaa kwetu na sisi tukauona utukufu wa Mungu. Tukienda kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8, Mithali sura 18 mstari wa 10, anasema hivi: jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Tuna mambo mawili ambayo tutayaona. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa imara. Amen. Somo hili litakusaidia uweze kumjua Yesu ni nani. Ukisoma kwenye Biblia ukaona jina Bwana ni Yesu. Katika mambo haya mawili, kwanza, jina la Bwana ni ngome imara. Pili, mwenye haki ulikimbilia akawa salama au akawa imara. Wengi tunakimbilia watu tunapopata matatizo, lakini hatujajua mahali pa kukimbilia. Kuna umuhimu sana wa kuyafahamu mambo haya na kumjua Kristo. Inategemeana sana, mwanadamu anahitaji kitu kwa Bwana na Bwana anaangalia sifa za mwanadamu huyu anayehitaji kitu kutoka kwake. Kwanza, unastahili kupata kile unachokitaka. Mungu anaangalia sifa, na sifa hizo ni kumjua yeye. Ukishamjua na ukamfahamu vizuri, basi utapata kile unachostahili, au unapewa kile ambacho hukustahili, kwa sababu unajua sifa za Bwana. Nilipokuwa naangalia kwa nini Yesu ni zaidi ya mwanadamu, lakini alizaliwa katika tumbo la mwanadamu. Mungu ambaye ni ngome imara, tena ni mwamba imara, tena anamfanya mwenye haki alikimbilie jina lake awe salama. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 9 na wa 11, anasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo majina yote, au kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo vitu vyote unavyoviona, malaika unaowasikia, vyote vya mbinguni na vya duniani vipate kupiga goti na kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Yesu ni zaidi ya mwanadamu. Ingawa alisulubiwa, ingawa aliteswa, ingawa aliuawa, lakini ni zaidi ya mwanadamu, ni zaidi ya chochote. Leo tukimjua huyu Imanueli aliyezaliwa kwenye tumbo la Bikira Mariamu katika majira kama haya, alikuja kuwa ngome imara, alikuja kuwa kimbilio kwa wale wanaohitaji msaada. Ninajua ujaja hapa bure, umekuja kukimbilia kwake ambaye ni ngome imara, mwamba imara, ili upokee msaada wa yale ambayo ulikuwa ustahili, ili ustahilishwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahesabiwa haki bure. Sisi tunaitwa wana wa Mungu bure.
Hakuna chochote ambacho tumekifanya, lakini kwa sababu huyu mwanadamu au mwana wa Adamu aliyekuja amevaa mwili na akajigeuza akawa mtu, akavaa mwili, na watu walimchukulia poa, kama unavyomchukulia poa kulingana na mambo yako ulionayo, kulingana na matatizo ulionayo. Unafikiri yeye ni mganga wa kienyeji au unafikiri ni mwanadamu kama wewe? Kwa sababu haonekani kwa macho, ila jina la Yesu ni zaidi ya mwanadamu. Kwa nini Yesu ni zaidi ya mwanadamu? Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha. Kuadhimishwa mno maana yake ni kuinuliwa zaidi ya vitu vyote ambavyo vilikuwa mbele za Mungu. Tena akamkirimia jina lile lipitalo majina yote yatajwayo duniani. Hili jina la Yesu linaweza kufukuza matatizo yako. Hilo jina la Yesu linaweza kuondoa utasa. Hilo jina la Yesu linaweza kuondoa kansa. Hilo jina la Yesu linaweza likaponya magonjwa yako. Hapa tulipo sina kitu kinachoweza kukugusa, lakini nikitaja jina la Yesu naguswa. Kwa hiyo ni zaidi ya mwanadamu ambaye Yesu anakaa kila mahali. Jana nilisema mwanadamu hawezi kufika kila mahali, lakini Yesu anafika kila mahali. Ingawa alikuwa katika mwili, lakini anafika hapa na yuko hapa na yuko tayari kukusaidia juu ya tatizo lako. Yuko tayari kujibu mahitaji yako. Yuko tayari kukutoa kwenye dhiki yako. Yuko tayari kukuponya magonjwa yako yote, na kwa kupigwa kwake wewe ulipona. Haijalishi mgonjwa yuko wapi, hata kama yuko nyumbani, tuwaweza kuomba hapa nyumbani akapokea. Yuko Dar es Salaam anaweza kupokea. Yuko Kagera huko anaweza akapokea. Hazuiwi na mipaka, hazuiwi na umbali. Yesu ni zaidi ya mwanadamu. Yesu ni zaidi ya kitu chochote. Ni zaidi, sema ni zaidi. Mwaka huu kabla mwezi huu haujaisha, ni lazima ukutane na Yesu live kwenye maisha yako. Lazima ukutane na Yesu. Mungu alipomwadhimisha mno, akampa jina linalopita majina yote. Na ndio maana tunapoomba tunapitia jina lake na tunapokea kupitia jina lake. Kwa hiyo huyu ni zaidi ya majina yatajwayo. Nilikuwa naona mkutano mkuu wa CCM, wamemchaguana mwenyekiti, lakini nikagundua wanadamu hawajui. Wanampa sifa mtu ambaye hawajui kesho atakufa lini. Na wote wanasifu, wanatukuza. Baada ya kumuinua Mungu kwamba ndiye amemuinua huyu, wanamuinua mtu. Halafu mzee yule, kama mlisikia speech ya yule mzee, karopoka, akasema unaweza ukafa tu. Mlisikia maneno yale? Wewe unafikiri karopoka? Ngoja nikwambie, Yesu ni zaidi ya kitu chochote. Yesu ni zaidi ya kila jina. Majina yote duniani yanaweza yakatajwa, mbinguni na duniani, lakini Yesu huyu ambaye sio Myahudi, walisema mfalme wa Wayahudi, sisi tunajua ni Mungu aliye juu ya yote, katika yote, aliyekuja kuleta wokovu na kuleta ufunguo wa kufungua mambo yetu yaliyokuwa yamefungwa kwenye maisha yetu. Haleluya. Anasema kila goti. Si mnaona mapepo yanapoanguka? Unafikiri yanaangukaje? Yanaanguka kwa sababu yanajisubmit kwa Yesu. Yanajisalimisha kwa nani? Sisi hatufanyi chochote, tunaita jina la Yesu, yenyewe anaanza kupiga kelele, naondoka, naondoka. Kila jina, kila kitu kipige magoti. Leo matatizo yako yatapiga magoti. Leo shida zako lazima zisalimu amri. Leo magonjwa yako lazima yasalimu amri. Leo maskini wako lazima usalimu amri. Leo madeni yako yasalimu amri. Lazima.
Iwe na isiwe hata kwa gia kubwa. Kwa jina la Yesu vitu lazima vikubali. Vilivyoshindikana lazima vikubali. Leo vifike mwisho, vikuachie. Hey. Sema hey. Kwa jina la Yesu kila kitu lazima kitii. Kwa jina la Yesu lazima maisha yako yanyoke. Kwa jina la Yesu mambo yako yakunyoke, hata kwa lazima. Maana jina hili si tumepewa, linafanya kila kitu. Unaweza ukamwendea mtu ili akusaidie, lakini hujajua kutumia gia kubwa. Hii ni gia ya kupandia milima. Hii ni gia ya kupandia milima. Hii ni gia ya kuruka angani. Hii ni gia ya kutambaa juu ya bahari. Hii ni gia kubwa. Gia kubwa inanyamazisha kelele za watu. Hata kama kulikuwa na watu wamepanga kukuua, kwa gia hiyo inaitwa Yesu Kristo, wanazimika, wananyamaza, wanapotea. Leo watapotea. Neno la Mungu linasema utawatafuta wala utawaona wala hawatakuwa kitu. Haijalishi wamesema nini jana, haijalishi vikao vingapi wamekaa, haijalishi mipango aliyopanga, lakini kwa gia hiyo kubwa, sema kwa hiyo gia kubwa, watesi wangu watapotea, wabaya wangu watapotea, shida zangu zitapotea, matatizo yangu yataisha, hali ya kukataliwa itaondoka. Leo nataka nikutangazie leo, Yesu ni zaidi ya mwanadamu. Yesu ni zaidi ya pesa. Yesu ni zaidi ya mali na utajiri. Yeye ndiyo utajiri usiopimika. Tumepewa jina lipitalo majina yote. Biblia inataja unabii kwamba utachukua mimba, ile Mathayo sura ya kwanza, utazaa mwana wa kiume naye utamuita Imanueli, Mungu pamoja nasi. Yesu Kristo atakayewakomboa wanadamu na dhambi zao. Kwa hiyo alikuja akiwa Mungu awe pamoja nasi, lakini kazi ya pili kukomboa wanadamu na dhambi zao. Haleluya. Mimi huwa nampenda sana Yesu ambaye sio Myahudi. Maana kuna wengine wanaabudu Yesu Mnazareti. Mimi sijawahi kutaja jina la Yesu Mnazareti. Nataja jina la Yesu mwana wa Mungu aliye, ambaye sio Myahudi, ambaye havai ngozi hii ya kizungu au ya Kiarabu. Huyu ni zaidi ya mwanadamu. Ni zaidi ya nani? Wewe uliwahi kuona mwanadamu anatembea juu ya bahari? Hata katika maumbile tu, ukipanda juu ya maji unazama. Ukipaa angani unazama. Lakini Yesu hazuiwi na chocho. Malizia, hazuiwi na chochote. Wewe unaweza ukaona tatizo lako ni kubwa, unajichelewesha. Unajichelewesha kwa mawazo yako mfu. Unajua kuna mawazo mfu. Kila siku anasema Yesu, mbona tatizo langu haliishi? Wewe ndio umemzuia Yesu asifanye. Wewe unasema tatizo haliishi, maanake yeye yuko tayari kukumalizia hizo shida, hayo matatizo ulionayo. Hakuna shida ambayo haiishi, inaisha tu. Hakuna madeni ambayo hayalipiki, yanalipika tu. Kama tulilipiwa madeni ya dhambi, penalty of sin, tukalipiwa adhabu ya mauti, tusife. Leo tunatamba hapa mjini, unatembea mjini unatamba, lakini wewe ulikuwa mfu na ulikuwa umehukumiwa ufe na kaburi lilikuwa limeshachimbwa, lakini haukufa na bado leo unaendelea kutamba. Huyu Yesu ni wa ajabu mno. Sema Yesu ni wa ajabu. Tunataka tumuone Yesu ambaye ni zaidi ya mwanadamu leo akiperform miujiza kwenye maisha yetu. Lazima tuishi maisha ya miujiza kabisa. Yaani sisi tuwe muujiza unaotembea.
Maana kama Yesu anatembea sasa, yuko ndani ya huyu, yuko ndani ya yule, yuko Marekani, na wewe uwe hivyo hivyo. Ukamatiki, ushikiki, uonekani. Watajaribu lakini akiwemo ndani yako ni zaidi ya mwanadamu. Sisi ni zaidi ya wanadamu. Wanatuona lakini hawajui tunaishi wapi. Aya ya ya ya. Biblia inasema uhai wetu umefichwa katika Kristo. Mahali aliko ndiko na sisi tunakokaa. Watakuona wapi wachawi wa kuchanje matako yako? Watakuona wapi wajambazi wa kuchinje? Watakuona wapi kama uhai wako umefichwa? Kwa hiyo Yesu ni zaidi ya mwanadamu. Na wewe ukifanana na Yesu hutaonekana, hutakamatika, hutashikika. Watajaribu, wataiba nguo zako, watajaribu kuchezea nafsi yako, lakini nafsi yako kwa sababu imefichwa katika huyo asiyeonekana kwa macho ya nyama. Nataka leo akutendee miujiza, wewe muujiza unaotembea. Watu wakushangae. Huli kama vya kwao, ulali kama wao, huna pesa kama wao, lakini una kitu cha ziada. Na Yesu ni kitu cha ziada. Ukipewa hicho cha ziada, utakuwa mtu ambaye amejaa ziada. Ziada ni zaidi ya vitu vilivyopo, ni zaidi ya vile unavyoviona, ni zaidi ya uhai wako wa miaka 30, 40. Siku ile nilikuwa nawaambia, nilikuwa nimesimama pale, nikasema hivi, baada ya jaribio la kutokufa, nilipofufuka tu nikaambiwa nimekuongezea miaka 36 ya kutumika tu, bado una nguvu, una akili, unaweza kwenda popote na gari unaendesha zaidi ya ile miaka. Ay, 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 ay. Hamjajua bado siri iliyoko katika Kristo ambaye sio Myahudi. Maana watu wengi wanahubiri Yesu Myahudi, Yesu Mnazareti. Utasikia wachungaji wetu, Yesu wa Nazareti. Huyo huyo anakaa Nazareti. Huyu ninayemhubiri akai Nazareti, anakaa ndani yangu, anaishi ndani yangu, ananiwezesha kufanya mambo haya. Mtume Paulo akasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hii ngome imara, mwamba imara, kimbilio na nguvu na msaada kwa ajili ya wale wanaopata shida. Sema aya ya ya ya. Anasema kila goti lipigwe. Leo nataka nikuambie matatizo yako yatapiga goti kwa huyu Yesu. Shida zako lazima zisubmiti, jisalimishwe, zipige magoti. Umaskini upige magoti, uhitaji ulionao upige magoti, magonjwa yaseme na salimu amri. Fika mahali sisi tuwe watu wengine. Watakuona unapanga nyumba yao, watakudai kodi, lakini wewe sio mwenzao. Unakaa katikati yao, lakini sio miongoni mwao. Wataanza kukushangaa, mbona huyu mtu hayumbishwi na matatizo? Mimi matatizo ni chakula, shida ni chakula, ni ugali. Maadui ni sawasawa na ugali na nyama. Haujaelewa bado. Ukiwa na huyu Yesu, haijalishi una matatizo gani, haijalishi una shida gani, haijalishi una madeni mangapi. Wana wa Israeli walisema maadui zetu ni kama chakula kwetu. Na walikuwa wanasema wakati Yesu hajaja katika mwili, walikuwa wanasema tu kwa kudhani dhani. Sisi live tunamuona. Kwa nini leo matatizo yako yasigeuke kuwa ugali? Ugali si unafinyanga tu alafu unachovya unameza, unarudiga. Huko wapi? Huko mnajua.
Leo matatizo yako yaende wapi? Unatumbukiza huko. Lazima yapige magoti. Lazima shida zako zipige magoti. Hautasahau ibada ya leo tarehe 9. Mnaita siku ya uhuru. Sisi uhuru wetu tumeupata kwa Kristo, sio ule wa kugombea taifa la Tanzania. Sisi tunao uhuru katika mwana wa Mungu aliye hai. Maana zamani tulikuwa wafungwa, zamani tulikuwa watumwa, zamani tulikuwa mateka, lakini akatuandika kuwa huru. Tumepewa uhuru wa kulitumia jina lake bila kulipa pesa. Tunapolitia jina la Bwana matatizo yanasema, nimesikia jina la Bwana mkubwa, ninatetemeka. Leo vitu vyako vitatetemeka. Leo maadui yako watatetemeka. Leo shida zako zitatetemeka zitakapolisikia jina la huyo ambaye jina hilo alilokirimiwa akaadhimishwa mno. Mimi jina hili huwa linanishangaza. Ndio maana mimi sitaji Yesu wa Israeli, Yesu wa Uyahudi, Yesu wa Bethlehem, Yesu wa Nazareti. Kwa sababu huyo ni mtu. Yesu sio mtu. Yesu sio mwanadamu. Yesu sio binadamu wa kawaida, wala sio malaika. Hili ni jina lingine. Ndio maana anaitwa yeye yule jana, leo na hata milele. Anasema hivi, kila goti lipigwe, la vitu vya duniani na vya mbinguni. Unaona? La vitu vya mbinguni na vya wapi? Kwa hiyo huyu ni zaidi ya mwanadamu, si ndio? Kama anaweza kupigiwa magoti na vilivyoko mbinguni, maana yake malaika, maserafi, makerubi, malaika wote, viti vya enzi na usultani, vyote vina. Utashangaa leo. Utashangaa leo ili jina. Wewe si ulikuwa unajua Yesu wa Nazareth? Kwa jina la Yesu wa Nazareth mimi hamna. Jina lililoadhimishwa kuliko majina yote. Jina lililokirimiwa kila jina kuliko majina yote. Anasema kila goti litapigwa. Leo kila goti lipigwe. Mwambie jirani yako matatizo yaliyoko humu tumboni, matatizo yaliyoko kwenye miguu, matatizo yaliyoko kwenye macho, matatizo kwenye mgongo, ndoto chafu chafu zitapiga goti. Matatizo yatapiga magoti. Una mgonjwa nyumbani leo utakuta amepona, maana ugonjwa umepiga goti, umejisalimisha. Mapepo yanayomsumbua mama yako yatajisalimisha. Kukosa kazi kutajisalimisha. Mikosi na laana itajisalimisha. Njaa na vilio ulivyo navyo vitajisalimisha. Adha ulizo nazo, kama mwanaume kana kusumbua kisa kamepata hela, katajisalimisha, katarudi. Sema katarudi. Sio hata katarudi, maana ni kadogo kuliko jina la Yesu. Na wewe ni zaidi ya Yesu. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, mwanaume akitaka kukupiga liitie jina la Yesu, mkono unyoke hivyo hivyo, ukae hivyo hivyo. Hamjajua namna ya kutumia mamlaka. Mtu akitaka kukupiga, mwambie ukauke hivyo hivyo. Ukikaa hivi atarudia. Mke wangu niombe, niombe. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Atarudi. Hamjajua kutumia mamlaka hii, nguvu iliyoko katika jina la Yesu. Mtu mmoja alifanya hila, akaenda akamwambia mwenye nyumba ile, hajakulipa miezi mingapi? Peleke mahakamani. Nikamuuliza, hivi anaweza kunipeleka mimi mahakamani au anajipeleka yeye? Siendi mahakamani mimi. Siwezi kwenda mahakamani. Siendi. Siendi. Nikampigia. Nikamwambia unacheza, unanichezea mimi.
Sasa hivi hii nyumba unaweza ukaiacha na nikainunua kwa bei ndogo. Au unashangaa? Sina hela lakini nina uwezo wa kusababisha afe na nyumba nikanunua kwa bei ndogo. Sio kwamba namtisha. Unaweza ukaniona sina pesa, unaweza ukaninyanyasa kwa sababu sina pesa, lakini ninalo jina la kusababisha vitu vikatokea. Mtu asikutishe. Watu wanatishika. Unatishika nini? Dunia hii ni ya kwetu. Mungu ametuweka sisi kama mawakili wake. Kwa hivyo tunapokuwa hapa tunasema kama Mungu. Lazima useme kama Mungu anavyosema. Lazima uone kama Mungu anavyoona. Uliwahi kuona Mungu anatishika? Tunatishika tishika tu vitu vidogo. Aliniambia, sasa baba, wewe unapata mtu wa kusindikiza. Nikamwambia mimi sisindikizwi na mtu, sihitaji bodyguard, sihitaji driver, sihitaji bodyguard. Hata kama ulikuwa unawaza nitakuwa namsindikiza baba na kuwa bodyguard, wewe toka. Nahitaji bodyguard wa nini? Mimi najitosha, mimi natosha. Natosha. Sema watosha. Kama Mungu anatosha, ambaye yuko ndani ya huu mwili unaitwa si Mwemezi, na wewe utoshe, maana unalo jina ambalo liliadhimishwa mno, likakirimiwa kupita majina yote, kila goti linapigwa. Tusiogope. Mimi hata kama mtu ananidhulumu, yaani sina shida. Wewe sawa, vyovyote fanya, ili mradi hujagusa roho yangu, hujagusa maisha yangu na uhai wangu, niko hivi hivi. Mungu atanipa zaidi ya hicho. Wewe umechukua vya mwilini, mimi napata vya rohoni. Ukiwa na huyu Mungu nakwambia, uogopeshwe na kitu, utishwe na maisha. Maisha ni zaidi ya chakula, maisha ni zaidi ya mavazi, maisha ni zaidi ya pesa, maisha ni zaidi ya nyumba. Maisha, mwambie jirani yako maisha. Maisha ndiyo Kristo mwenyewe. Tukiwa naye huyu, hatutishwi. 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 Usiogope. Wana waambiaga, unaweza kusema mimi si wanatutania. Mimi sikutani, siogopi. Sijui nani nani, naona kama karatasi tu. Kwa sababu gani? Mimi ni zaidi ya wao. Wao wanachaguliwa, mimi sichaguliwi. Tofauti ya mtu aliyechaguliwa na Mungu. Sisi tumechaguliwa na nani? Yesu anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae. Mimi ni chombo cha Mungu, wewe ni chombo cha Mungu. Amekiweka kitoe matunda, kizae matunda. Alafu mtu mwingine aje achezee chezee pale. Hivi mnakuagaje nyie? Mungu amekuweka hapa uzae na unazaa, alafu mtu mwingine aende kukata matawi. Inawezekana? Inawezekana. Unataka songo mbingo zimtokee, kiama ya wafu ianze kumshukia. Subiri. Nataka niwaambie hivi, Yesu ni zaidi ya mwanadamu. Yesu ni zaidi ya chochote. Kama mchawi anaweza kuingia kwenye nyumba yako wewe bila kujua, anatumia mamlaka gani? Kwa nini leo tunashindwa na wana wa giza? Yesu anasema wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru. Sisi hatujui kuitumia hii mamlaka. Sisi hatujui kutembea na huyu Yesu tukapenya. Ndio maana ya kutoboa. Usifikiri mwaka wa kutoboa utakuwa rahisi au kula mema ya nchi. Kuna vitu mwenyewe atavifanya ili ule. Kuna njia atakazozifanya ili utoboe mpaka umalize mwaka wa kutoboa. Alafu unajiuliza nimefikaje? Umefikaje? Kakufikisha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninatumia nguvu kubwa kuongea jina la Yesu kwa sababu ninalijua. Mtu asikubabaishe na vihela vyake. Mtu asikubabaishe na utajiri wake. Utajiri wa kwake.
Pesa za kwake, lakini zaidi Yesu huyo sio wa kwake, kwa sababu amilikiwi na watu wa hovyo, anamilikiwa na watu waliochaguliwa. Tukiwa tumechaguliwa tunapewa. Tunafanyaje? Ukimpata huyu, mimi nakwambia hivi, uyumbishwe na maisha. Hata kama leo hali ya dunia, jana nilisema hata nchi ikibadilika, hata leo siasa zibadilike za Tanzania, kije chama kingine CCM itoke, bado tutaendelea kula ugali tu. Hatuli tutakula, na bado usingizi tutalala, na hakuna mtu atakayekimbia nchi, hakuna mtu ataitwa mkimbizi. Watakimbia wenyewe waliolianzisha, wanalikoroga, wanalinywa wenyewe. Sisi tunaendelea kudunda hapa, tunahubiri habari za Kristo, tunahubiri habari za mwana wa Mungu aliye hai, na watu bado wanazidi kuijia ufalme wa Mungu. Usitishwe na mazingira, hali ya hewa. Wakasema mvua haitanyesha, wakasema watu sijui nini, mvua haijanyesha, mahindi hayakui shambani. Lakini mnasikiliza maneno watabiri wao, watabiri ya kwao. Sisi hatutabiriwi. Sisi ndio manabii wa maisha yetu na vitu vyetu. Nikitabiri cha kwangu kinakuwa. Wewe hujui kutabiri mambo yako, unasubiri utabiriwe. Wanakimbilia hapo, nione, nitabirie. Mafagio. Mshafagiliwa akili mpaka zimeisha. Ardhi ukifagia sana inabaki mashimo. Watu wamekuwa mashimo. Amesema kila ulimi ukiri. Kila ulimi ufanyeje? Ukilikiri jina la Mungu unahesabiwa haki. Unahesabiwa, na ukiamini moyoni mwako ya kuwa Yesu alizaliwa ili awe Mungu, unapata wokovu. Basi nataka nikwambie mwana wa Mungu, leo likiri la jina la Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana. Ya kuwa Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana kwa utukufu wa nani? Leo utukufu wa Mungu utakuonekania. Maana matatizo yako yatakapokuwa yamepiga magoti, shida zako zitakapokuwa zimekuachia, hiyo miguu yako ambayo haina nguvu ikipata nguvu, miguu iliyolegea ikiimarishwa, ukaanza kutembea sawa sawa, macho yako ambayo yana nta, yana ukungu ukungu yakianza kuona sawa sawa, masikio yako yakiondolewa vizibo, Mungu utukufu wake ukionekana. Haleluya. Wangapi wako tayari kumwona Yesu huyu ana perform, anatenda? Mimi nataka nikwambie, mimi maisha yangu naishi maisha ya kawaida, ya ovyo tu. Maisha ya kawaida, kawaida. Yaani siwazi kitu chochote kikubwa zaidi kwenye maisha yangu. Naishi kama mimi, muujiza unaotembea. Kuna mtu anataka sasa ajenge gorofa. Mtaani waseme, yani Katonda amejenga gorofa. Kweli tumeona matunda. Wengine sasa watoto wamesoma wana degree huko mtaani. Kwa baba fulani watoto wamesoma wana degree. Hamna kitu, mtu asikudanganye. Kusoma sio kitu na kutokusoma si kitu. Lakini zaidi ukilitaja jina lake huyu Kristo, atakufanya msomi kuliko walioenda chuo kikuu. Kama mnabisha, kuna watu wamesoma lakini wanalala makaburini. Nani mwenye akili? Yule ambaye hajaenda chuo kikuu halali makaburini, na yule aliye anatembea na ilisi. Jumapili ile nilikuwepo, ilikuwa lini? Jumapili ile niliyotoka Tanga, niliyoenda Tanga, kuna mtu alileta ilizi akaweka kwenye sadaka. Kaleta ilizi kaweka kwenye sadaka.
Anataka hela zote hizi mnazokusanya zimfuate nyumbani, hazikumfuata. Tulienda kulipia mnara. Kuna watu vichaa sana. Hivi kweli Mungu ajenge jengo hili, watu wake watoke kila pembe waje kumwabudu hapa, alafu sadaka zao uziibe kwa njia ya uchawi? Hamna. Kuna watu wa kuchekesha hapa Kahama. Walianza siku nyingi, wanaleta mpaka nyembe humu wanaweka, sijui kucha wanaleta, sijui tiketi ya basi wanaweka, yaani wana vituko humu. Tunawaangalia tu tunacheka. Huwezi kuwafisha watu ambao tayari Yesu ameshawanunua. Huwezi kuwapiga upofu watu ambao wana macho. Huwezi kuwafanya watu kuwa vilema ambao Mungu amewarudishia miguu. Huwezi kuwaua watu ambao hauwezi kuwaua. Huwezi. Mimi ninasema muujiza unaotembea, na wewe muujiza unaotembea. Watu wanakushangaa. Huna pesa lakini kodi ya nyumba unalipa. Chakula watoto wanakula. Watoto wanaenda shule. Huna mikazi mikubwa, huna heshima kubwa mtaani, lakini Bwana atakuheshimisha huyu Kristo. Kuheshimisha. Watu wanahangaika. Saizi wameshaanza kupanga bajeti ya usiku. Si jioni tutakula nini, sijui nini, shapanga. Mimi siishi kwa bajeti. Sina bajeti ya maisha mimi. Zamani nilipanga hii ya hii, hii ya. Haikwenda vizuri. Iligoma. Unajua wakati mwingine lazima tukumbuke anayeendesha maisha yetu sio bajeti tulionayo. Sio kwa sababu nyumbani kuna chakula. Anasema maisha ni zaidi ya chochote. Kwa sisi tunaangalia maisha yetu yako wapi? Yako kwake. Huyu ngome imara. Hii ngome imara, watu wanaokimbilia kwenye hiyo ngome imara wanakuwa salama. Jina lake ni jina pekee ambalo lina uwezo ukiomba kwalo, ukitaka kitu chochote kwalo unapokea. Sasa kuna mahali anasema mwaomba vibaya ndio maana hampati. Kuomba vibaya ni kuomba kwa nia ya hila, watu wajue. Mimi nikiomba sihitaji wewe ujue, sihitaji uone kama nimejibiwa, sihitaji mimi ni watu waseme yani Mungu amemuona Bwana, Mungu amemuona. Sitaki ujue. Naomba kwa sababu Mungu atatukuzwa kwenye kile ambacho mimi nimekipokea. Tunapoomba, tunaomba ili Mungu apokee utukufu. Tunapoomba kwa jina hilo, na hilo jina linapotuletea majibu, anayetukuzwa ni Mungu, sio mtu, sio watu, sio baba yangu, sio chama changu cha siasa, sio dini. Yeye. Nani? Kwa hivyo ili jina la Yesu ni jina kamili ambalo lilikuwa la Mungu akampa yeye. Ukisikia maneno ya Yesu anamwambia, jina hili ulionipa lilikuwa lako ukanipa, na mimi nikawapa wao. Maana sisi tumepewa jina la Mungu hili linaloitwa Yesu, Mungu aliyekuja katika mwili. Wanadamu wakauona utukufu wa Mungu kupitia huyo Yesu aliyevaa mwili. Emmanuel, sema Emmanuel, Mungu pamoja nasi, akatupa sisi hilo jina. Ndio maana sisi tunaitwa wana wa Mungu au watoto wa Mungu kwa sababu tunaliamini hilo jina.
Turudi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Ukiangalia ujio wa Yesu hapa duniani ulitabiriwa na malaika. Alishuka malaika mzima akamwambia Yusufu na Mariamu. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Naye in bracket Mariamu atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake. Sisi tu watu wa Kristo, na ndio maana tunaitwa Wakristo. Sio dini ya Kristo, sisi ni mali ya Kristo. Ndio maana ya kuwa mali ya. Nani anaamini kwamba yeye ni mali ya Kristo? Nani anaamini? Nani anaamini kwamba ni muujiza unaotembea? Hilo jina la Yesu Kristo ni ngome imara. Pale linapotajwa, uzima wako unaingia, magonjwa yanaondoka. Yesu ni nuru ya ulimwengu, na sisi tukafanywa kuwa nuru ya ulimwengu. Anasema giza linapokuwepo, nuru inapokuja au inapoingia, uzima unaingia. Ukirudi kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza, hapo mwanzo palikuwepo na neno, na hilo neno lilikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, na huyo neno alikuwa kwa Mungu. Hakikufanyika kitu kiwacho chochote kilichofanyika pasipo yeye. Maana katika yeye alikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru ya watu ikawa ndio uzima kwa wale ambao watakuwa mpokea Kristo. Nataka nikuambie leo, ukiliamini jina hili lililoadhimishwa mno kuliko majina yote, ukaliishi hilo jina, uzima utaingia. Uzima utafanyaje? Hizo shida unazohangaika na kazi, umepeleka barua kutafuta kazi, na watu wanakuona kama msanii vile, wanakuangalia hawakuelewi. Unajua watu wengi, unaweza ukaenda ofisini kuomba kazi, watu wakaanza kukushangaa. Na wewe unatafuta kazi? Hey, nina miaka mingi. Huyu mwizi tu anataka kutuibia tu. Usiende mwenyewe, mtume Yesu atangulie. Mtangulize nani? Yesu. Niliwaambia hivi, mimi nikiwa nahitaji pesa, siombagi pesa. Siombagi yani hata kutamka Baba nipe pesa, siombi. Kwa sababu Mungu mimi hanipi pesa, ananipa akili na nguvu. Nikifanya hivi, hela ya kula sikosi. Mwambie jirani yako, hutakosa. Ili mradi ujue kumtanguliza yeye mahali ambako pesa zipo. Zitakuja hata kama usioni sasa, lakini yupo ambaye alikufanya wewe. Hawezi kukuacha ukahangaika. Jana nimefundisha Mungu hapendi kuona watu wake wanateseka. Hapendi. Hapendi kuona mimi watu wanakuja kunidhalilisha pale. Huyu anadai hiki, huyu anadai hiki. Wanyamaze kimya. Wanafanyaje? Mimi siwezi kutoa ushuhuda kwa mtu mwingine. Ushuhuda ni mimi. Mimi nilikuwa mgonjwa wakati na miaka 32. Hospitali yangu, madawa yote yangu, familia nzima tuna daktari. Kila wiki lazima tuende kuchekiwa afya. Ukiingia chumbani unasikia harufu ya madawa.
Miguu imekauka, inalia kocho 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 kocho, usingizi unaparama, nadondoka tu. Unayeniona hapa shadondoka sana, kumbe mwili ulikuwa umejaa masumu tu ya yale madawa nilikuwa nakunywa. Jina la Yesu lilikuwa ni jina tu la dini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafundisha na ubiri, lakini ninahubiri dini, Yesu wa dini. Nafunga na kuomba Yesu wa dini, lakini hajawahi kunionekania. Siku moja nilisoma hivi, Yesu anamwambia yule mtu aliyemwendea, Bwana, utugawanyie mali mimi na ndugu zangu. Asema, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mgawanyi wa mali zenu? Uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Kama ni pesa kutafuta, mimi nimetafuta fedha, na pengine nyinyi hamjafikia mahali ambako nimefika. Kama ni kazi nimefanya, biashara nimefanya. Niliposoma pale, uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Ni kweli kuwa navyo sio mbaya, kuvitafuta sio mbaya, lakini usiviangalie vile. Mimi nilikuwa najua Yesu ni wa dini ya Kikristo, kwa hiyo mimi nikiitwa Mkristo basi uzima wa milele nitaupata. Lakini mgonjwa, dhaifu, ndoto mbaya, unaota umeangukiwa na litembo limekukanda, unaamka usiku unaweweseka. Yesu unamtaja lakini hawezi kukuondolea majinamizi, magonjwa hayaishi. Nakaa napata shida, nenda bafuni, mke wangu anaanza kusema, "Hey, umekuwaje?" Ah, sijui. Nataka nikwambie, nilipokea majibu baada ya kubadilisha ule mtazamo niliokuwa nao kwa Yesu. Mimi nifikiri wa dini ya Kikristo ndio mwanzilishi wa dini ya Ukristo, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Galilaya. Tunaimba alitenda mema Yesu wa Galilaya, alipoenda Galilaya alitenda mema, alipoenda wapi alitenda, na hapa anatenda mema. Nilikuwa sijamjua na nilikuwa sijajua tafsiri ya Mungu pamoja na mimi. Mifupa ilipona, mafuta yakaingia, magonjwa mabaya labda wakusukumie jini. Majini yanaweza yakakupiga mwili, lakini hayawezi kukuua. Unaweza kukutana masaibu tu ya duniani humu, lakini wanakushangaa unatoka. Nasema mimi ni muujiza unaotembea kwa sababu kama nilipona kwenye ajali, kuna watu wanajua gari ilikuwa inaitwa Safari Leo ya nyumbani. Nilikuwa mbele, watu walikufa, nikapona. Sasa kwa nini sijisifu kwamba ni muujiza unaotembea? Kumbe Mungu alikuwa amenihifadhi, akahifadhi na mifupa yangu, akahifadhi na roho yangu, ili nije nikuambie kwamba yuko Yesu ambaye jina hili. Sisemi mambo ya watu kwa sababu siyajui, najua ya kwangu. Kama nimeweza kuondolewa sumu mwilini zikaisha. Nilikuwa najifunza juu ya ndege anaitwa tai. Tai akifikia umri mkubwa, manyoya yakaanza kuchakaa. Huenda kwenye pango, mahali hakuna mdudu yeyote au mnyama anayefika. Anajinyonyoa manyoya yote. Yakiisha anakaa pale siku 40. Yanaota upya, anakuwa mpya na anaanza kuwinda upya. Leo Mungu akunyonyoe manyoya hayo ya uzee uzee yaliyoko ndani yako. Hutaki kuzeeka, hutaki kuchakaa. Sisi tunauishwa kwa uzima wa milele. Tunaendelea kuwepo, kuishi ili kuyafanya mapenzi yake, ili wale wasiojua kwamba tunaye wamuone. Waseme, hawa watu wakoje? Mbona hawachoki, hawazeeki?
Soma Isaya sura 40 mstari wa 30, anasema bali wale wamungojao watavikwa nguvu mpya, wataenda kwa miguu hawatachoka, watakimbia mbio hawatazimia. Atawavika mbawa kama tai. Watu wanakushangaa, mbona huyu tumemsema lakini havunjiki moyo. Tumejaribu kumuua lakini havunjiki moyo, hafi. Hakika jina la Bwana ni ngome imara. Jina la Yesu ni ngome imara. Ngome ni ulinzi unaokuzunguka pande zote. Niliwahi kutoa mfano wa mdudu anaitwa panzi. Panzi alikuwa amejihifadhi kwenye chupa ya kioo. Sasa kwa bahati mbaya akatokea jogoo. Jogoo si mnajua anavyopenda panzi. Basi akaanza kudonoa nje ya kile kioo. Kokoko, kokoko. Panzi kwa ujinga wake akajua sasa ndio nimeliwa. Ndivyo alivyo mwanadamu, yuko ndani ya Yesu lakini anaona matatizo, anaona maadui. Na shetani anakuja kugonga gonga kwenye kile kioo. Panzi akasema ngoja nichomoke, sina mabawa bwana. Alipofanya prut, na kuku naye ana mabawa. Alipofanya hivi, zile nguvu za upepo zikamshusha, akadakwa. Usichomoke kwenye ulinzi wa Yesu. Kisa unamuona adui, unamuona shetani. Kaa humo humo, hata kama unayaona majaribu, uko ndani ya huo ulinzi. Wewe endelea kukaa humo, unakodoa macho. Mwisho watachoka, watagonga, watachoka. Baadaye unajiotokea hapo, unaanza kutembea. Kuna maaskari wanaotulinda. Kuna ngome inalindwa na maaskari wasioonekana. Kila mahali kuna ulinzi. Kwenye ngome kuna ulinzi. Kuna walio juu ya mnara, kuna walioko chini ambao hawaonekani. Mimi nimekuwa mtu anayesafiri Tanzania nzima usiku. Nasafiri. Hata hii Kahama hii, wakati mwingine nachomokaga tu, natembea na gari, piga misere huku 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 huku, nione nchi uko salama au hauko salama. Haleluya. Nawaambia sasa. Kwa nini? Unajua ulinzi sio wale wanaokaa na bunduki. Wale wana vituo vyao na wana sehemu zao za kwenda. Lakini mlinzi huwa anakaa mahali ambako hapaonekani. Sasa Mungu ametufanya sisi au ametufanyia sisi ulinzi. Na ulinzi huu ukiujua, hutatahayarika juu ya chochote, hutaogopa chochote. Zaburi 27 mstari mmoja tu anasema hivi: Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muhofu nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muhofu nani? Watu wengi wamejaa hofu ya maisha. Akisikia mwenye nyumba analala chini ya kitanda, toka mwenye nyumba apige simu, aje akufuate, mkabili, mwambie sawa, mnanidai kodi ya nyumba sawa. Kwani shida yako nini? Nakwambia uhame, unasema sihami. Mimi nakaa hapa. Kwa jina la Yesu nitakupa pesa yako. Kwa jina la Yesu nitakulipa deni lako. Kwa jina la Yesu. Umemaliza? Au uamini? Unaamini? Usimuhofu mtu yeyote. Ni muhofu.
Sasa wenye nyumba mlioko humu mtaanza kunichukia sasa. Sasa baba anawafundisha hawa watoto wake wasitulipe kodi. Utalipa tu. Usihofu chochote. Usihofu chochote. Bwana ni ngome yangu ya uzima wangu, ni muhofu. Unaweza ukahofu vitu vidogo vidogo. Leo, sema leo. Sema leo. Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, ni muhofu nani? Usihofu chochote. Hili jina ni zaidi ya chochote jamani wapendwa, ni zaidi ya lolote. Maisha sio jinsi unavyopata, sio jinsi unavyokula, ni jinsi unavyoamini Mungu aliyekuweka hapa. Sijaelewa kama mmeelewa. Maisha si kula wala kunywa, si vile ulivyo navyo, ni jinsi unavyoamini yule aliyekuweka hapa upate kuishi. Mimi aliyenileta akisema muda wako umeisha, wala hamtaniona. Naenda huko nilikokuwa naishi. Lakini kama kazi haijaisha, nitaendelea kuwepo hata kama mtanichoka. Mtanichoka nyie, lakini mimi hajanichoka. Kimbilia ngome hii ili uingie kwenye ngome hii bure. Hii ngome ulipi pesa, wala ugongi mlango, wala utumii funguo. Ni kuamini tu. Unaamini? Unaamini uingie kwenye ngome hiyo imara ili uwe salama? Ukitafakari lile neno la pili, mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Nimefundisha juu ya mwenye haki. Sisi ni wenye haki. Biblia inasema mmehesabiwa haki bure kwa njia ya imani, kuitwa wana au watoto wa Mungu. Hakuna kitu ambacho ulilipa. Sio kwa sababu unapiga magoti. Si kwenye Ukatoliki mpige magoti, amen. Unapiga magoti, unasujudu tu sujudu, amen. Wenzetu mpaka wanawe na viwiko na miguu, wasukutue, waweke maji kwenye masikio. Hawavagi hata chupi. Wanaenda hivyo hivyo. Ukijamba unaenda kujitawaza. Vituko vituko. Eti uingie kwenye nyumba ya ibada ukiwa msafi. Usafi sio miguu. Usafi sio mwili. Unafanya vyote, lakini unaishia jehanamu tena kwa gharama ndogo. Sisi ambao wanatuona ni watenda dhambi, maana wanatuita makafiri. Hii sio dini ya kweli. Ya kwao ni ya kweli, ni kubwa. Dini ya kwanza. Sisi ndio dini yetu sio ya kwanza wala haijulikani, lakini sisi tumehesabiwa haki kwa njia ya imani. Basi nimekwambia hivi, lazima uwe muujiza unaotembea, maana wasikuelewe. Sisi tunatakiwa kuzielewa njia za Mungu, sio watu watuelewe. Sio lazima watu wanijue. Mimi sio lazima nijulikane, sio lazima nieleweke. Anayenijua ni mmoja tu ambaye aliniweka hapa. Huyo nikiamini kwamba ndiye aliyeniweka hapa, nitaendelea kuishi na mema ya nchi nitakula. No matter what, huna chochote. Usiangalie chochote ulicho nacho ambacho huna. Angalia huyu ambaye amekuweka hapa, akufanyie wepesi, arahisishe magumu, mazito ayafanyie wepesi.
Watu wanakushangaa, hivi huyu mtu mbona hatumuelewi? Wasikuelewe. Unataka ueleweke ili nini? Kwa imani hiyo ulio nayo kwamba unaumwa, basi itumie imani hiyo kwamba mwamba imara niliye naye, ngome imara niliye naye, ugonjwa utayeyuka, uvimbe utayeyuka, mapepo yatachomoka, udhaifu katika mwili utachomoka, kila laana iliyotajwa juu yangu itayeyuka, msiba wangu utakuwa mwisho. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, watu walimtenga. Sheria za Musa za Kiyahudi zilimtenga, zilimfanya asijione kwamba yeye ni mtu mwenye thamani, maana hali yake ya msiba wake ilikuwa imemchosha. Akasema, leo mwisho, sitaendelea kuteseka wakati nimesikia Yesu yuko kwenye kusanyiko. Alienda chini kwa chini, hakujali sheria zinazomzuia kuchangamana na wanaume kule Uyahudi. Alipenya katikati ya miguu ya wanaume, akaenda akafika kwa Yesu, akaligusa vazi la pindo lake. Mara nguvu zikamtoka. Yesu akasema, kuna mtu aliyenigusa, nasikia nguvu zimenitoka. Akamwambia, msiba wako umekoma. Huyu aligusa, alikimbilia kwa Yesu, msiba wake ukakoma. Leo nataka niseme na msiba ulionao kwenye maisha yako utakoma. Umekwisha koma, umekoma hujakoma? Leo hali yako ya kutokwa na damu, we mwanamke, kila siku ni kuja kuombewa. Sitaki uje hapa kuombewa kwa sababu unatokwa na damu ambayo haikomi. Msiba wako huko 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 ukome. Sijui mimba, sijui nini nini. Msiba wako ukome. Matatizo nyumbani, makelele pale nyumbani kila siku, makelele hayaishi, magomvi kila siku, vikao, maisha nichosha, baba tusuluhishe, sitaki. Huko huko leo kelele zikome, magomvi yakome, wivu ukome, mahangaiko yakome, kutayarika na kuhangaika kukome. Maana mwanaume Yesu akishaingia anakufanya haki, anakufanya mkamilifu, ananyosha njia zako. Leo ananyosha njia zako, utapita vizuri. Baba uliyeumba mbingu na nchi, tumejifunza habari yako kwamba Mungu alikuadhimisha mno kupita majina yote yatajwayo duniani na mbinguni, na kila anayelitaja hilo jina, kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri. Misiba yake inaondoka, magonjwa yake yanaondoka, taabu na shida zinayeyuka, mikosi na kutokupendwa, kukataliwa, kuchukiwa, kuonewa, kukandamizwa, kunyimwa haki zako, kudhulumiwa, vyote vinaanza kuyeyuka. Naona vinayeyuka, maana jina hili ni zaidi ya chochote, ni zaidi ya lolote. Kutokufanikiwa kwenye maisha, kuanzia sasa natangaza hili jina liende kama jiwe kula pembeni. Anasema kila likimwangukia litamsaga tikitiki. Linaenda kusaga majini hayo yanayokukosesha usingizi, linaenda kusaga hayo matatizo ulionayo, linaenda kuyaangukia magonjwa, linaenda kuangukia mikosi, linaenda kuangukia kifafa chako, linaenda kuangukia ukimwi wako. Leo unasagwa tiki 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 tiki. Sema leo vinasagwa tiki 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 tiki. Leo vinasagwa tiki tiki tiki. Matatizo yanasagwa, magonjwa yanasagwa, ukimwi unasagwa, kansa inasagwa, kila maumivu na maonevu ya ibilisi yanasagwa tiki tiki tiki. Jina la Yesu ni hatari, ni ngome imara, lina ulinzi wa kutosha. Leo likakulinde dhidi ya maadui zako, leo likakulinde dhidi ya watesi wako, leo likakulinde dhidi ya vibaka wanaotaka kukupora simu. Leo jina la Yesu likatembee mtaani kwako, likafanya operation. Vibaka wote leo wanaenda kukamatwa, vibaka wanaenda kukamatwa, wachawi wanaenda kukamatwa.
Wale wanga wanaowanga usiku wanakuzungukia, wanakamatwa, majini yanapigwa fire. Leo wanapigwa fire, maana jina hili ni zaidi ya moto ulao. Jina, jina, jina la Yesu, ngome imara, mwamba imara, jiwe kula pembeni waliolikataa waashi, linawaangukia, linawasaga tikitiki, linasaga matatizo tikitiki, linasaga shida zako, linasaga madeni yako. Leo Mungu atainua watu wa kukulipia madeni hayo. Saga tikitiki, saga tikitiki, saga upepo, saga majini, saga kansa, saga ukimwi, saga mashida na matatizo, saga mikosi, saga ajali, saga hayo magari yaliyopangwa kukugonga, saga kabla hayajakufikia yalipuke moto, kabla hayajakugonga yaangamie yenyewe. Huyo mkuu wa giza, hao wafalme wa uweza wa anga hawatakuona, maana umefichwa na uhai wako umefichwa, nafsi yako imefichwa. Leo pokea jina lipitalo majina yote, lisawazishe mahali palipoparuza, linyoshe mapito yako, linyoshe njia zako, linyoshe maisha yako, linyoshe kazi yako, linyoshe uchumi wako, linyoshe maisha yako, linyoshe sura yako, linyoshe umri wako, linyoshe. Anasema mahali palipopotoka patanyooshwa, mahali palipoparuzwa patasawazishwa, kila bonde litajazwa. Mabonde yote ni mapungufu ulionayo, ni madeni ulionayo. Leo mabonde yote yanaenda kujazwa. Kila bonde litajazwa, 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 kila mahali palipoparuza patasawazishwa. Naona panasawazishwa. Huyu Yesu, jina lipitalo majina yote, linasawazisha mikosi, linasawazisha laana, linasawazisha matatizo yote. Wameweka kauzibe ili usiolewe, wameweka kauzibe ili usipate kazi, wameweka kauzibe biashara yako ikwame. Leo tunazibua, leo tunazibua, leo tunafungua, leo tunazibua. Kila kizibo walichoziba tunazibua. Zibua, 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 zibua vifuniko, zibua, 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 zibua vifuniko na vizibo vilivyofunika. Jina la Yesu linazibua. Hata kama nati zimefungwa, zina kutu, zitalainishwa, zitafunguka. Hiyo misumari waliokukomolea ili jina lako lisijulikane, lisionekane, tunaing'oa kwa nguvu ya jina la Yesu lenye uwezo wa kung'oa kila kitu, kung'oa mapepo, kung'oa mikosi, kung'oa laana, kukosa, kung'oa kukosa. Hayo mapungufu, mabonde, mabonde, mabonde leo yanajazwa. Sema mabonde yangu yanaenda kujazwa. Sema mabonde yanaenda kujazwa. Mapungufu yanaenda kujazwa. Kila kinachokosekana kwenye maisha yangu kitaenda kupatikana. Katika mlima wa Bwana inapatikana Jehova Jireh. Amen. Amen. Pokea jina la Yesu lenye uwezo wa kukupa majibu yako. Leo unapokea majibu yako. Leo unapokea mambo yako. Leo unapokea mambo yako yaliyokuwa yamepungua. Pokea.